Na kazi ya uokoaji na vyombo vinafanya kazi yao vizuri. Kama mmeona leo asubuhi pia baadhi ya ndugu zetu wametoka na kuna ndugu zetu wengine wanaendelea kutolewa. Sisi tunaendelea kusisitiza na kumwomba Mwenyezi Mungu watoke salama. Na unavyoona ndugu zangu hapa, dada yao sasa hivi ametoka ndani na ametoka salama, amepata huduma nzuri ya treatment hapa kutoka kwenye ambulance na hivi amepelekwa hospitalini. Kwa hiyo kazi inaendelea, kazi bado inapamba moto, na sisi tunaendelea na maombi yetu na kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuhakikisha ndugu zetu wanatoka salama huko walipokwama.
Mwenyekiti, labda kumekuwa na taarifa kwamba mnawasiliana na watu chini, wamekuwa wakipatikana wakati wote au kuna ambao mawasiliano yamekatika katikati?
Mawasiliano yalikuwepo jana ilipotokea mpaka mchana, baadaye yakakatika, aidha kutokana na conjunction ya watu wengi walipokuja eneo hili, lakini pia kutokana na mawasiliano ya chini, labda simu zimeisha chaji na nini. Tuna imani kubwa kwamba watu walioko chini watatoka, kwa sababu uokoaji unatumia akili zaidi badala ya kutumia nguvu. Kwa hiyo tunashirikiana nao na tuna imani hiyo. Tangu jana tumekaa na ndugu zetu hawa wakiwa na imani hiyo, na leo wametoka asubuhi hii ya leo akiwa mzima kabisa, wapata huduma zote. Kwa hiyo bado tuna imani wale walioko chini wataendelea kutoka salama.
Katika vikao vyenu kama wafanyabiashara wa Kariakoo, hili tukio kwenu mmelipokeaje na labda limekuja kwa uzito kiasi gani kama wafanyabiashara sasa kimebeba?
Hii ni ajali na imetokea ghafla. Sasa kusema tulipokeaje na tutafanyaje ni mapema mno. Kikubwa naomba tuokoe ndugu zetu walioko chini watoke salama. Na tunapata ushirikiano mzuri na ambulance nyingi ziko hapa na ushirikiano mkubwa huko. Tuvuke hapa kwanza, ndipo tutajua sasa tumelipokeaje, tutajua hasara, tutajua faida na the way forward. Lakini kikubwa tuwaokoe ndugu zetu waliokwama chini watoke salama.
Na kwa sababu pia umetuambia upo na wenzetu ambao ndugu zao pia wameokolewa asubuhi, tupate kusikia mawili matatu kwao.
Sogea bro, sogea, sogea, sogea.
Brother, mbele kidogo hapa tupate kusikia pia kutoka kwako. Pole sana.
Asante sana.
Majina yako?
Kwa jina naitwa Richard Baltazar Mrisho, ni kaka wa dada ambaye tumeweza kumwokoa tangu jana tulipopata ajali kwenye jengo hili hapa. Tumepata ushirikiano mkubwa sana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imekuwa kipaumbele na faraja kwetu. Tumeshinda hapa na mkuu wa mkoa, tumeshinda na waziri wa biashara, tumeshinda na watu wengi, magari yote ya zimamoto, ambulance, madokta, fire, wote wako hapa wameweza kutusaidia, na kikubwa zaidi tuliweza kupata mawasiliano na watu ambao walikuwa wako chini, ndio walikuwa wanaendelea kutupa taarifa mahali ambapo wapo. Tukaendelea kupambana na watu wa zimamoto na watu wote wenye mapenzi mema mpaka asubuhi ya leo. Mungu amesaidia, tumeweza kuwatoa watu na bado watu wanaendelea kutolewa.
Pengine kwa upande wa dada hali ikoje kwa
Hali ya dada kwa kweli tunaendelea kumshukuru Mungu, ni nzuri, tena nzuri sana, anaendelea vizuri, anapumua, amepelekwa hospitali ya Amani sasa, anaendelea vizuri sana, amepata huduma ya kwanza hapa kwenye ambulance, wakamshifti kwenye ingine ili kumpeleka Amani, lakini yuko vizuri sana.